Makundi ya vijana wanaosadikiwa kuwa ni wa jamii ya Kimasai maarufu kama Moran katika eneo la Olasiti jijini Arusha wameteketeza kwa moto mali mbalimbali zikiwemo nyumba pamoja na magari ya wakazi wawili wa eneo hilo wanaotuhumiwa kupiga na kumsababishia kifo kijana mmoja wa jamii hiyo. Jamila Omar ana ripoti zaidi.
Yule ni besti yetu sana, hata jana mimi nilikuwa naye jioni, juzi jioni nilikuwa naye. Lakini
Channel 10 iliwasili katika eneo la Olasiti majira ya saa 3 asubuhi na kushuhudia nyumba mbili, magari matatu pamoja na mali mbalimbali, vyote vikiwa vimeteketezwa kwa moto, huku askari pamoja na kikosi cha zimamoto vikiendelea na zoezi la uokoaji kuzima moto usiendelee kusambaa katika makazi mengine. Taarifa zaidi zinadai kuwa hatua ya Morani wa Kimaasai kujichukulia sheria mkononi na kuteketeza nyumba na magari pamoja na mali nyingine za watuhumiwa hao wa mauaji ya kijana Melita ni katika kulipiza kisasi kutokana na kifo cha mwenzao wanaidai hakuwa na hatia.
Baada alikuta msichana wa kazi ndani. Sasa mwenye nyumba kuja kumkuta alikuwa msichana wake wa kazi, ikawa akampiga mpaka ikasababisha kifo chake.
Baada kufumaniwa yule kijana akaja akapigwa, mwenye nyumba akaita watu wengine majirani, ambaye ndio hii nyumba inayoungua kwa cheupe na nyumba nyingine iko kwa kule, ndio akawaita majirani, badala ya majirani kusaidia wasimpige yule kijana, ndio akazidi kumpiga na kufariki pale pale.
Akawekwa ndani. Baada ya kuwekwa ndani, sasa yule kijana Kimasai alipofariki, wale Wamasai ndio wakaja wakachoma nyumba ya yule mhusika, wanasema ambaye amehusika kwenye.
Inadaiwa kuwa mtuhumiwa wa kwanza wa mauaji hayo Bernard Kavishe, baada ya kuwasili nyumbani kwake majira ya saa 7 mchana na kugonga geti la nyumbani kwake, ilimchukua muda wa dakika 10 msichana wake wa kazi kufungua, ndipo alipoingia ndani na kumkuta kijana Melita akiwa bila nguo, ndipo alipowaita majirani wenzake na kumshambulia kwa kipigo hadi kusababisha mauti.
Bernard Kavishe alimkuta kijana anaitwa Melita John Makoto ndani chumbani kwake akiwa uchi. Nadhani sasa pale alitahamaki kwamba kwa nini amemkuta mle kwa muda ule.
Wanaoshikiliwa kutokana na mauaji hayo ni pamoja na Bernard Kavishe, Emrod Moshi, kijana Kiato na Monica Emmanuel ambaye ni binti wa kazi anayedaiwa kuwa na uhusiano na marehemu Melita John. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.